Sasa ndo nishafika hapa, sawa. Ili gari hili hapa unavyoliona, umeona ile gari lenyewe lilivyo lichafu lichafu namna hii. Sasa hili gari lote unatakiwa lioshwe na ling'ae. Umeshaelewa bwana? Umeelewa? Make ndo nishafika sasa hapa, au mavumbi yote hayo.
Ngoja ngoja kwanza bosi. Umefika ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi?
Hivyo wewe utaniona mimi nimetoka hapa na ile gari hili ndo nimerudi muda sio mrefu hapa.
Hii gari ngoja kwanza bwana wewe. Hii gari iko siku zote haija kutoka hata kidogo. Leo adanganywi mtu baba hapa. Hapa apigwi mtu kama hii gari iko hapa siku zote naiona haijasogea chochote. Umefika ulienda hapo. Unajua kuendesha gari?
Mimi gari najua kwani hapa nimejileta lenyewe. Si nimekupigia leoni hapa na wewe ndo umekuja au?
Si ulikuwa unahangaika kama kuku anataga, mimi kuku nakuona saa nyingi kuku.
Mimi naendesha hiyo gari na yenyewe hapa hii hao wanaitwa ni driver.
Sogea kidogo. Sogea kidogo tuone. Nisogeza tuone.
Drive hivyo. Ndo nishakwambia sasa uioshe. Sasa ndo utajua ujui hapo.
Sio toka baba, baba mbuka. Leo sikubali leo. Kama ulikuwa unaendesha labda ile gari za watoto zile za kusukuma, lakini sio hii. Nimekuona mwenyewe hapa, apigwi mtu kamba baba.
Sasa ndo nasafisha sasa hilo gari na ndo nimeshakuja na ndo bosi wako sasa naenda ndani. Ndo uoshe gari hapo nishakupa.
Sawa, lakini gari hujui.
Bosi, maelekezo su.
Ujanja mwingi mbele giza. Ijawa kwa kamba huyu. Ili kila kitu anakijua. Sasa mimi niko pale na mwangalia, hakuna lolote gari haijatoka hii. Sema nitaosha gari kwa sababu ndo kazi yangu. Alafu sasa akitembea si kile kiuno alivunjika. Maana haeleweki, akienda kama anarudi, akirudi kama anaenda.
Bebe. Nina keherane.
Kuna hela hapa?
Eba, nina keherane. Hela yangu ilikuwa hapa, umenisikia sijui. Bebe. Utozo nela na hama siara ke nako wewe.
Umeokota hela? Weka mfukoni, sijachukua.
You got it?
Hivyo wewe mbona unajifanya mwamba sana? Ina maana hapa ndani nimelikaribisha lengwizi eti. Bebe, hivyo unajua mimi nilikuwa nafua hapa eti. Nilikuwa nafua hapa na hilo lehera hilo. Mimi nililiweka hapa ili likauke. Yaani usione kama labda mimi nilisahau hilo lehera hapa. Mimi sikulisahau babu. Afu ngoja nikwambie. Unaona hilo lehera hilo? Niliweka hilo lejiwe hapo. Umeliona hilo lejiwe? Hilo lejiwe nimewekwa juu ya hiyo hela. Maana yake kama ingekuwa so hela yangu hiyo, maana yake ungeikuta tayari ishaondoka na le upepo. Mbona
Janja tu unautumia kwa nini inafuiwa?
hivyo mbona hona maneno mengi sana wewe? Hivi wewe humu ndani unaokotaje hela humu ndani? Yaani humu ndani wewe mahela unaokotaje hapa?
Humu nje.
Hiyo hela haiwezi ikaganda hapo ikajiwekea yenyewe ile jiwe. Sasa
Kwa hiyo sasa ngoja kwanza nisikilize bwana.
nina bebe, haujui mimi.
Kwa hiyo siku hizi wewe
Hata kwanza wewe unajiogeresha sana ujue.
mbona unanipenda kunionea sana mimi? Eh? Au mimi imeshakuwa shida kufanya kazi hapa hata nikiokota hela za kwako.
Ah.
Eh?
Bebe, ena ha, ena omnumpo ngwe nomu.
You got it?
Mnumpo ngwe
No.
If you don't get it, forget about it.
Wewe nirudishe wewe. Wewe nikupe hela yako. Karudi. Si nimechukulia yako. Si nimechukulia yako.
Nakaroro.
Haya, wewe nikupe hela yako.
Aha. Kumbe hapa nimelikaribisha lengwizi eti. Bebe, ngwe nomo mnumpo ngwe nomo renka. Narekowera ke ongwe no omnumpo ngwe nomo urenka narekowera.
Umeona sasa? Umeona nakwambia, umeona? Unaharibu haribu tu mambo ya watu hapa, ukaa unajifanya unajuajua mambo hapa. Unaona sasa, si unataka uharibu le nyumba la watu, unataka uunguze le nyumba la watu eti.
Nyumba la watu.
God have mercy upon us.
Nakwambia sasa, hapo ndo utajua kwamba le nyumba hili ni la bosi ama ni le nyumba la kwangu. Yaani ndio siku hiyo utajua sasa.
Sasa mbona umeme haurudi?
Umeme haurudi, unafikiri ni manini haya? Hapo umeshazingua sasa hapo. Hapo tunaenda kufanya mambo kwenye remeni switch huko. Sasa nakwambia ngoja kwanza nikafanya mambo alafu ndo ujue kwamba mambo yanaenda we. Sasa ngoja sasa nikwambie. Oyo ni wera. Oh, haya unataka kufanya chochote hapa, oh, unaniambia. Unanielewa sijui.
Sawa bosi.
Yeah, boy.
Bosi.
Alafu jitu lenyewe eti linajifanya limesoma. Wewe umesoma wapi wewe? Vitu vidogo hivyo vinakutoa maushamba hivyo wewe. Unaona leo umeme tu hapo linakutoa maushamba yani na wewe eti unajifanya umesoma wewe. Wewe umesoma wapi wewe? Sasa wewe dekerekaga na yaani hivi utakuwa unaelewa tu na leshi sukuma sawa? Utakuwa na Leshi sukuma.
Kusukuma.
Utakuwa nakufundisha kidogo kidogo, tutakuwa tunaongea. Oh, kuanzia sasa hivi hapa ambapo wewe unaamua kutaka kufanya kazi, sawa? Na le kazi hapo nje utakuwa unakatia katia unoyo butaga butaga mama uwe.
Ang'ole ang'ole yale majani.
Eko ye hivyo sasa. Sako ka bustani yako wewe unakuwa una nani unachangamka nako.
Ang'ole ang'olea pale.
Oyo egekororo. Sawa. Sasa na maswala mengine sijui maswala ya mishahara.
Ngoja kwanza bosi. Ni bwana maswala hayo yani usigusie kabisa maswala ya mshahara. Ninachokitaka mimi hapa.
Hello.
Mimi nakula, ukifika ule muda weweka hapa.
Yeah, boy.
Alafu nakulala. Na kulala univumilie maana nakoroma kweli kweli. Ama mishahara wewe achana nayo kabisa. Ya nini kwanza? Mshahara wa nini?
Utuhaya kama hera. Wenkakari ubebe.
Wahari ubebe.
God have mercy upon us.
Degelekaga. Basi sasa kwa kuwa mambo ndo yako hivyo sawa, wala haina shida. Wewe hapo utakuwa una nani hapo, mambo ya jikoni nitafanya mwenyewe. Babe. Samahani kwanza, unajua mi waga na mamno fulani hivi na mamno huko kichwani waga naongea nayo. Kwa hapo nilikuwa najadiliana na mamno yangu. Mamno ni mamtu.
You get it? Yako wapi sasa?
Ya galiko huko eno huko huko ntwe.
Ndani.
Oko ntwe wane huko eno huo. Kale mwa mamno.
Hebu tuone.
Bebe lekaga mimi bebeshi. Huku ndani ya le kichwa langu huku.
Sasa siniona
kuna mamtu sasa. Sasa kwenye le kichwa huko utayaonaje?
Mtu anakaaje sasa bosi na
Ndio utulie sasa, ndio mimi sasa nishakwambia kwamba huko kuna mamtu nakuwa nayozungumza nayo. Na hayo mamtu yaliyoko kwenye le kichwa changu huko. Hayo mamtu na yenyewe ni masukuma, tena masukuma kete.
Bosi, mimi nimekuelewa, mimi nitachapa kazi. Lakini umesema kwamba kitu chochote nikitaka nikwambie wewe kwanza, nisijifanyie tu mwenyewe. Sawa. Lakini kama mfano nataka mke pia nitakwambia.
Yeah, boy.
Wewe umekuja hapa kwa sababu ya le mke eti. Sasa wewe unaniambiaje mimi unataka le mke? Au mambo ya mamke hapa yanakujaje sasa na wewe?
Sio kwamba nataka, ikitokea mfano, lakini ni mfano tu, sio kweli. Ikitokea.
Hapo wewe mbona una maneno mengi sana wewe? Unanitia wasiwasi wewe. Wewe. Hapo umefuata kazi au kuna mambo yako umefanya?
Kazi bosi.
Enda nje ukafanye kazi.
Sasa hivi.
Ndo maana yake, si ndo muda wa kazi umeanza. Wewe unataka ule kabla hata hujafanya chochote. Wewe vipi?
Dada, kuwa mstaarabu kwenye miji ya watu. Umefika kwa watu, bisha hodi, alafu jielezee na usalimie.
Ingia kimya kimya kwa watu, mnataka nini sasa? Sikutaka na ubaya huku. Sasa subiri hapo, ngoja nikuitie bosi. Bosi, bosi, Njoo jione huku maajabu leo.
Harabe.
Sikiliza sasa, nimekaa hapa mimi vizuri tu nasinzia, ghafla naona mlango unagongwa kwa nguvu, yaani mtu anaingia moja kwa moja, jitambulishe hataki. Ndio huyu sasa nakuelekeza.
Wewe mke nani?
Nini unaniumiza bwana mguu, unanikanyaga nini?
Eh, bosi hilo na wewe mambo mengine sio unakaa kimya sasa.
Ndio bosi, nakwambia huyu kaingia bila hodi. Ile bosi nani?
Hilo ndo le bosi la nyumba hii sasa na wewe tukielewa ni masala kulambu ake nayo. Wewe digira kakashi AKK. Mwana huyo ale bosi wa nyumba hii, huyo ndo bosi wa nyumba hii.
Ngoja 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 kwanza, ngoja. Njoo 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 njoo. Kuna mabosi wangapi humu ndani? Nataka nijue leo. Ah, niambie kwanza. Basi kama unamwogopa mimi nimtoe nje ni.
Kwa hiyo wewe nikipuka nafasi kulinda nyumba yangu mwenyewe niweza pili, na wewe una umuhimu wa kuleta watu wowote unaowahitaji. Sawa.
Madam Edna, hawa ndio wanara Merina, hawa ndio viumbe wa Mungu, hawajakamilika, kila mtu na haiba yake. Kuna mwingine utakuta ni mwongo sana na mwingine ni mkweli, lakini katili sana. Sasa wote jua namna ya kuishi nao, Madam Edna we.